Ndio? Na unajua kama mtu ni shemeji anaendelea tu kulipa mahari. Hata hii ya Oparanya ni deposit, ni installment ya kulipa ama namna gani? Kwa sababu unasikia mahari haiishi, unalipa, lakini wale washemeji tu wanasema bado. So tutaendelea na hiyo installment na tuko pamoja, na mimi nataka niwashukuru sana kwa kushirikiana pamoja na mimi. Sisi wote tuungane, tutembee pamoja kama wananchi wa Kenya. Muungane pia kama viongozi. Gavana wenu hapa, Mheshimiwa Baraza Fernandes, tumekubaliana na yeye mambo ya CHPs, hawa community health promoters, kwa sababu tunataka kuanza afya pale chini, tuhakikisha kwamba kila kijiji kuna muuguzi, na tukisonga juu ile program yetu ya Universal Health Coverage vile waziri Mulongo hii amesema, tutapangana ndio tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya atateseka tena kwa mambo ya afya, kulipishwa ama kuuza ng'ombe ama kuuza shamba kulipa gharama ya hospitali. Tuwe na mpango na taratibu ambayo serikali itaweza kubeba yale yote ya afya kwa Wakenya wote. Mnajua huyu mzee Atwoli ndiye alinikimbiza sana mpaka akasema miti ikatwe. Mlisikia akisema kateni miti? Sasa jameni, pandeni miti. Tumebadilisha maneno sasa kwa sababu ya mambo ya janga la climate change. Tumesema tunataka kupanda miti bilioni 15. Na Kakamega mchangie, hata kama mko na msitu mkubwa mchangie katika kupanda miti. Hata Atwoli amekubali tuache kukata miti, tupande miti. Ama namna gani? Ama Atwoli bado uko na kukata miti? So otherwise watu wa Kakamega mimi nimeshukuru sana. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Oparanya ameniambia yeye alikuwa anajenga hii shule hapa na amekwama, si ndio? Sasa wewe Oparanya, nitakusaidia milioni 10 ndio ukamilishe hii shule, kwa sababu sasa wewe ukipotea na wewe ni waziri wangu, hata mimi napata hasara, ama namna gani? Si huyu mtu akikwama, hata mimi atanikwamisha. So wacha nitakusaidia kujenga hiyo.